Suruali inatingizwa, ile shilingi ya mwisho inatoka, si namna hiyo? Sasa mimi nauliza, ninaweza kukaa hapo mahali watu wanauawa, mahali wananchi wanateswa, gharama ya maisha imekuwa juu? Sasa nimerudi katika hii kiwanja, hii kiwanja ambayo tuliwarai na kuwabembeleza. Nimerudi hapa kuwaambia tulifanya makosa, mtusamehe, lakini sasa hatutarudia makosa. Si namna hiyo? Si kuna kuomba msamaha, alafu sasa tusonge mbele. Ndio maana nimekuja na hawa ndugu zetu, yale ambayo tulifanya tukuje tuyarekebishe pamoja. Hapa Mombasa ndiyo gateway ya kuingia ukanda wa pwani, na hapa Mombasa tumepata shida ya kutosha, si namna hiyo? Si mumeumia hapa Mombasa? Ule gavana wenyu Kaimati anafanya kazi? Anafanya kazi? Mvua ikinyesha hakuna drainage. Hospitali ya Makadara mambo imeharibika, hakuna dawa. Ukienda kupigwa picha unaambiwa uende kwa hospitali yao, si namna hiyo? Halo, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sasa mimi nakuja hapa kuambia Mwenyezi Mungu amenijalia, nimepona, lakini si sana, lakini nashukuru. Na mimi sasa nataka kusema, mimi Mohamed Ali Jicho Pevu ndio nitaanzisha vita vya tatu vya kukomboa Mombasa, si namna hiyo? Tukomboe Mombasa ama tusikomboe? Tukomboe Mombasa ama tusikomboe? Tukomboe Kenya ama tusikomboe? Tukomboe Kenya ama tusikomboe? Basi sasa sisi tumesema, na nyinyi watu munisikize vizuri tafadhali. Hii Mombasa sio mali ya familia moja, si namna hiyo? Mimi nauliza, kwani Mgiriama hawezi kuwa governor? Mimi nauliza, Mjaluo hawezi kuwa governor? Mimi nauliza, Kikuyu hawezi kuwa governor? Mkisii hawezi kuwa governor? Mmasai hawezi kuwa spika wa bunge? Hii kabila ingine yote kwani haipewi nafasi? Safari hii tuseme ni one, one. Na mimi nikiongea niambiwa mimi ni mkabila. Mimi ni mkabila.
Alo.
Mombasa yao. Hapa kuna makabila yote, si ndio? Kama mimi ni mkabila, kabila yangu ni moja. Mnataka kujua kabila yangu? Kabila yangu ni Kenya. Kabila yangu ni Kenya. Na sasa sisi lazima tushikane. Juzi walikuwa wanaandika vijana kazi hapa katika bandari. Katika watu 629, 629 people, watoto wetu wa Mombasa hata hawafiki 100. Kazi zote zimepeanwa nje. Alafu tunaunda chama ya pwani, tunashikana kama viongozi. Mushikane ndio mfanye nini? Muibie wananchi? Mimi nauliza, hawa viongozi wote si mnawajua? Si Katerina alikuwa governor? Si alikuwa governor term mbili? Si Katerina alikuwa mbunge? Si Katerina alikuwa waziri msaidizi? Na sasa ni waziri. Si ni huyo huyo alikuwa anatuambia mimi nifanye kazi na William Ruto, eti nishike mkokoteni mimi? Kwani mimi ni mjinga nifanye kazi na mwizi? Anafanya kazi afanyi? Anafanyishwa kazi afanyishwi? Tena yeye ndio anapewa wheelbarrow ya takataka asukume huko State House. Si namna hiyo? Mimi nataka kuambia hawa viongozi wote, mumedhulumu watu wa Mombasa, mumewadhalilisha. Mvua ikinyesha, saa hii Mombasa Waters imepigwa mnada. Mombasa Waters iliyokuwa ikipokea wa World Bank sasa imepewa Wizara ya Maji Nairobi. Mombasa Water is being controlled from Nairobi. Alafu hao watu wanatengeza pesa kwa mwezi 6, wana renew contract kila siku. Mimi nauliza nyinyi, mko na maji safi? Mko na maji safi? Mko na maji safi? Huyo ni gavana wa Kaimati. Niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Nimepeleka yeye kotini. Ameweza kufanya biashara haramu, tenda ya shilingi bilioni 17. Bilioni 17 ati anafanya tenda ya kuzoa taka hapa Mombasa. Na hiyo tenda amepatia kampuni moja ya Ghana.
Hiyo kampuni iko na mtoto wa jamaa fulani hapa. Tunamaliza kwenda kotini na yeye, alafu tukuje kwa wananchi tuwaambie ni nini wanafanya. Mombasa County inapata shilingi bilioni 16.5, 16.5 billion ya kuweza kusukuma hii Mombasa County kwa mwaka. Wewe na akili zako timamu unaenda kupeana tenda ya takataka ya shilingi bilioni 17. Alafu munaanza kukata shilingi 500 kwa wananchi. Mimi nataka kuahidi ile kesi iko kotini, inakuja mwezi wa 5, tutahakikisha pesa yenyu haiendi popote. Si namna hiyo? Si nyinyi mnaniona? Si mnaona hii mwili yangu? Si mnaona mimi ni slim? Si mnaona? Lakini ni chuma nini? Chuma ya reli. Mimi nauliza, iko dhambi mimi nikienda hapo juu nitoe hao wakora nilete huduma hapa chini? Iko dhambi? Mnasema niende juu? Niende juu tutwange hao, tufagie. Nikisema harambee unasema fagia, si namna hiyo? Harambee! Harambee! Joho, Abu Joho, Gavana Kaimati, za kulevya, wakora wote, waji wote, harambee! Harambee! Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Tembea kabisa na kuweza kuungana na nyinyi. Mijikenda hoye! Jeshi yangu, jeshi yangu tutulie. Jeshi yangu tutulie. Ujumbe wangu mwisho kabla niite viongozi ni kwa jamii. Tumefanya mkutano na viongozi wa Mijikenda. Tumesema 39% hiyo asilimia kubwa zaidi. Mijikenda wote ni milioni 2 takriban 600 tu. Namna hiyo. Safari hii kabila yote haitakaa nje kukula, tutafinyana hapo ndani tukule sisi wote. Kwa serikali hii ambayo haijielewi, yote mnaofanyia watu, hii dhulma yote mnafanyia watu ya chenyu kimotoni, si namna hiyo? Mwambia Kasongo na watu wake wae, mawaziri wote wae, wabunge wote wasaliti wae, MCA wote hawajielewi wae. Na wakikuja hapa, mimi nasikia wanakuja Jumatatu. Wakikuja hapa, tafadhali mkwende kwa mkutano yao, mkule pesa yao. Si namna hiyo? Mutakula hamutakula? Mutakula hamutakula? Na kuna wengine wako na akili haieleweki. Kazi yao ni kuita wamama tia pakiti ya unga na mkate na soda. Mtakula hiyo mkate na soda, hamtakula? Lakini kura mpigie handsome boy. Mumeipata hiyo? Mumeipata? Kura mpigie nani? Sasa namuita Kinaipa Stephen Kalonzo Musyoka.
Halo.
Hey, hey, hey. Tononoka hoye! Tononoka hoye! Mombasa hoye! Changamwe hoye! Kisauni hoye! Nyali.